Ukatili wa kijinsia uko wa aina tofauti. Kuna ukatili ambao unakuta watu wanafanyiwa ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi, wa kihisia na wa kingono. Kwa hiyo ukiangalia takwimu hizi zinakuwa ziko takwimu mbalimbali katika aina hizo zote na zipo katika jamii yetu. Kikubwa kinachoonekana hapa ni kwamba watu, jamii kama jamii haijawa tayari katika kutoa taarifa kwenye matukio kama hayo. Hata hizo ambazo zimepatikana ni juhudi ambazo zimefanyika na wadau pamoja na serikali yenyewe, lakini jamii kama jamii bado hawajawa wazi sana kutoa takwimu kama hizo. Nadhani takwimu zingetolewa kama inavyotakiwa, pengine tungekuwa na matukio zaidi ya hayo ambayo yameripotiwa. Hayo ni ambayo yamepatikana kwa njia ya watu wa Samaria Mwema na watu ambao wamepata elimu juu ya ukatili wa kijinsia na kuona kwamba matukio haya ni mabaya na inawaumiza.
Sisi kama wadau wa maendeleo ama kama wanaharakati tulikuwa tunajaribu kutoa elimu kwa jamii kwa kupitia viongozi wa mila, lakini pia kwa kupitia wamama wenyewe waweze kufahamu haki zao kwamba ni nini stahiki zao kama wamama ama kama wanadamu wengine. Tunaomba watumie fursa kwa sababu sasa hivi wadau mbalimbali wanafanya jitihada mbalimbali katika kutoa elimu ya kwamba haki sawa ipatikane kwa mtoto wa kike na wa kiume ama kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo watumie fursa wanapofundishwa vile wanavyofundishwa, wakatende katika familia zao. Kama ni kuacha ukatili wa mtoto wa kike katika kumwoza labda kwa umri mdogo, waache. Lakini pia watoe elimu kwa watoto wao wasirubuniwe ili waweze kuepukana na hizo mimba za utotoni.
Kazi nyingi zinazotokea katika jamii zetu, nimeona ya kwanza ni ubakaji. Ya pili ni mtoto kumnyima haki zake za msingi kielimu, hasa mtoto wa kike ambaye anapata mimba kabla ya kufikia ndoto zake. Hiyo ni ukatili. Alafu cha pili, hao watoto ni wadogo, nikiangalia ni kuanzia miaka 13 hadi 18. Kwa kweli hao watoto ni wadogo sana ambao wanakatizwa ndoto zao mapema.
Kama kitengo cha dawati la jinsia na watoto, tunapokea kesi mbalimbali za ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji, mimba za utotoni, kupewa mimba kwa wanafunzi. Njia saidizi, tunaomba jamii yenyewe kwanza itambue kwamba haya yanayotokea yanarudisha nyuma jamii yao, kwamba kufichiana usiri wa mambo kama haya ambayo hayasaidii hakutupeleki mbele. Badala yake unakuta kwa mfano mtoto mdogo wa shule ya msingi amepewa mimba. Inapofichwa siri ya kumtaja yule muhusika, hatuikomboi jamii yetu, kwa sababu hata yule aliyebeba kile kimimba alichobeba tumboni haitamsaidia yeye kuja kumpa mazingira bora ya elimu, kwa sababu yeye mwenyewe unakuta bado hajajua vizuri kusoma pamoja na kuandika.
Sisi kama viongozi wa mila tulishakubali kabisa kufanya jamii yetu waendane na dunia ya sasa. Yaani kwa kweli kila mtu anatakiwa atambuliwe kwamba ni binadamu ambayo ana haki sawa na binadamu mwingine. Na swala la unyanyasaji wa kijinsia tunaendelea na sisi kulikemea na tunahamasisha jamii waendelee kufanya mabadiliko, yani kuendana na dunia ya sasa.
Shauri na wito kwa jamii kwamba sisi kama serikali peke yetu hatuwezi kumaliza tatizo hili kama hatutapata ushirikiano wa jamii. Tunawaasa na tunatoa wito kwa viongozi wa mila. Bahati nzuri kwenye wilaya yetu hii viongozi wa mila wanaheshimika sana katika kufanya maamuzi. Sisi tunawashauri kwamba watusaidie katika eneo hili, watoe matamko ya kuhakikisha kwamba masuala haya yote ambayo yanaelekea kudhalilisha haki za binadamu kama ukatili waweze kuvikemea.